Ati mnasema Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ni kitu gani? Si ni
Binafsi najivunia ni Mkenya, na hata nikapewa uraia wa nchi yoyote katika hii dunia, bali investment yangu nitawekeza nyumbani nchini Kenya. Naipenda sana nchi yangu na sitokubali kuona mtu ambaye anaisema vibaya nchi ya Kenya, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya. Naipenda sana nchi yangu. Heshima haiuzwi dukani, na binadamu unapoimiliki heshima basi ni kiungo kimoja muhimu sana. Wakati mzee hayati Jomo Kenyatta alipokuwa anapigania uhuru wa Kenya, hadi bendera ya Kenya ikasimama, hadi Kenya kuwa Kenya, serikali ya Kenya, ulikuwa wapi? Wajua, unaweza kuwa mzee lakini ukakosa hikma. Hivi mfano mimi kama mimi kijana kama mimi, yani nipishane na video zako zinanipa ndoto gani yani? Unanifunza nini mimi kijana kama mimi? Unanifunza nini? Wajua heshima ni kitu muhimu sana. Na unaweza kuwa mzee lakini ikawa umerudi kijana. Yani huelewi unachokiongea ni kitu gani, yani ushazeeka. Respect sana kwa president wa Kenya na respect sana kwa familia ya mzee hayati Jomo Kenyatta. Binafsi wazazi wangu wakati wa enzi za mzee hayati Jomo Kenyatta walikuwa na maisha mazuri sana, maisha mepesi sana. Na hivi sasa President Uhuru Kenyatta ndio rais wa Kenya, maisha bado ni mazuri. Kitu kimoja ambacho kinamkosesha mtu ufahamu wa kumaanisha kitu ni kuwa mtu anaweza kuongea kitu kumbe amelenga kitu fulani, na sio ati ameongea kwa sababu ni ukweli, bali anajilenga yeye mwenyewe binafsi yani. Kwa hivyo unapoikejeli serikali ya Kenya, tena ni muhimu sana wakati kiongozi yuko kwenye madaraka, amechaguliwa na wananchi, mpe respect. Mpe respect sana yani. Kumbuka ni wananchi ndio walomweka pale. Na kama hizo sifa unazozitaja ako nazo, basi wananchi hawangemweka pale. Lakini muhimu sana ni respect, haswa kwa familia ya mzee Jomo Kenyatta. Respect sana.